Takriban wakaazi 10,000 eneo la Kwa Bulo huko Nyali katika kaunti ya Mombasa wanahofia kufurushwa baada ya kampuni ya bima kudai kuwa ndio wamiliki halisi wa ardhi hiyo yenye ekari 85. Wakaazi hao wameitaka serikali kuingilia kati kwa niaba yao baada ya kupewa notisi ya kuhama maeneo hayo.
Vile vikwazo tumevipata ndani ya hili shamba tumevikataa sasa hivi, kwa sababu tuliishi na threats za demolishing kutoka miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi ndio imefika wakati wa kuondolewa, kwa sababu wametulazimisha, wametupatia barua za ofa ya pesa ambayo hatuiwezi, millions of money. Pesa ya juu zaidi ni milioni 10.5, wengine ni milioni 1, milioni 2 na zaidi, pesa ambayo hatuiwezi kuilipa na hatutalipa hiyo pesa. Ukweli wa mambo tuzungumze. Serikali ya Kenya naiomba iingie kati, ilipe mabwenyenye wale, ili na sisi tuishi kwa amani, maanake sisi ni walipa ushuru kama Wakenya wengine. Ikiwa mtu wa Bulo hata kuwa huru na ploti hizi zao wanazolia nazo, kufikia siku ya kura hatutapiga kura.
Ali Hassan Joho, governor Mombasa, alisema atakuja gharamia malipo ya Kwa Bulo. Hiyo ndio kitu ambayo ilipitishwa kwa parliament na president alisema, na governor Ali Hassan Joho pia alisema. Sasa tena kama inageuka tena watu wa Kwa Bulo waje walipe hii mashamba, ni maajabu hayo.